Strong, very tall and confident. Na vile vile DCP Bwana Stanley Kenga, who by the way had lost by only 23 votes in the last general election. And he took over the matter all the way to the Supreme Court, and the Supreme Court agreed with him. This is why there's a by-election in Magarini. We believe that their combined effort will secure a win for the united opposition. And so it has not been easy, but that's what we have agreed on, and nothing like kwamba Bwana Nzai ameshawishiwa hapa na pale ama kitu kama hicho. Kwa hivyo wana Magarini, tunawasihi mwapokee hawa wenzetu wawili wakishikamana pamoja kwa niaba ya upinzani, na sio upinzani kwa muda mrefu, kwa siku ambazo zimesalia, United Opposition, the next government in waiting, ili tuanze kabisa kuwaonyesha hawa walioko kwa mamlaka kwamba wakati wao umekwisha. So we had also a similar thing in Narok Town Ward, right? Pale Narok unakiangalia ule kijana pale ile, amejipamba kama mwana Wiper. Lakini tukaangalia kwa kimakini, tukafanya mazungumzo ya wazee wengine hapa kina Maina Kamanda na wazee wengine, tukasema sisi wana Wiper vile vile tutamsupport Bwana Masikonde wa chama cha DCP. Ilitokea wazi kwamba Bwana Masikonde sio kwamba yeye ni maarufu, ile maarufu ni DCP na ni Riggy G upande kule, upande wa Narok. So tutashikamana sisi zote, kijana wetu yule tutasonga mbele na yeye. Kwa hivyo wazee nawashukuruni sana pia watu wa Narok Town, mpokee Bwana Masikonde is not here with us, na wa DCP, kwamba DCP tuwasukume kabisa vile ambavyo mnaweza, Wamasai wote na jamii zote. In fact hapo Narok alitoka jamaa mwingine kabla ya candidate wetu huyo, akaja Mkamba sema anataka tikiti ya Wiper pale Narok. So jamii zote ziko kila mahali. So we are taking that position, and we are also giving a message to the country kwamba kwa kitendo hichi tunaonyesha wazi kwamba sisi timu ya United Opposition, we are truly united and we will continue to consult into every difficult situation, because after consultation, Ruto, William Ruto, will definitely and absolutely be one term. Kwa hivyo I want now to see the ground. I think I want to maybe tupigwe picha na hao jamaa wawili hapa, Bwana Stanley Kenga na Bwana Nzai. These are the two guys tunawapatieni. Ehe, we give you Stanley pale na Bwana Nzai. Asante.